Na mtazamaji, natumai umepata kumsikia yule mwanamke anasema iwapo umekasirishwa na mume wako unamtandika kwanza, alafu unamwandikia barua unamwelezea ni kwa nini umemchapa. Basi tuweze kusikia Wakenya wana yapi ya kusema kuhusiana na taarifa hii.
Si sawa kabisa. Ikiwa mwanamke atapiga mume, basi atakuwa yeye ndiye mume, ndiye mwenye nyumba, maana nitatoroka. Yeah. Kwa hivyo mimi nimemuoa kwa mahari na nikamleta nyumbani anihudumie. Hasa ikiwa yeye ndiye atanileta kunipiga ngumi, nitamwambia basi mama, tuachane.
Mara ya kwanza kabisa kanisani pale unasema kwa umasikini, kwa utajiri, huyu nitampenda. Na hapo ukisema utampenda, hakuna haja ya kuwa hata inaonyesha ikiwa hata kama mumepungukiwa na kitu fulani, hata kama yeye amekosa kazi, lazima mama umpende zaidi, umpende yule mumeo zaidi, na mtafute njia, na wewe nawe utafute njia ya kujitafutia ili hii nyumba muone mtaisaidia namna gani. Lakini kupigana si suluhisho.
Ulevi sana pia huchangia. Wakati mwanaume akiwa mlevi sana, huwa anawacha majukumu yake mengi. Sasa hawa ndugu zetu ama dada zetu huwa wanachoka, na wakati mapenzi yakiisha huwa kuna shida nyingi.
Hii maneno kupiga mwanaume haiko sisi kwa Waislamu. Tunaita wazee, wazee ya koo naamua.